Sikukuu ya Simba Day siku imetamatika hivyo, kila ambavyo watu walikuwa wanajitahidi kujitokeza, jambo limekwisha. GB 64 yuko hapa mbele ya kamera, pengine unaweza ukamuona mwenyewe, ila nyuma ya kamera yuko na mke wake bwana. GB, sikukuu imeendaje kwanza mpaka Mrs naye umeweza kumvuta uwanjani?
Unajua hii ni sikukuu ya wanasimba. Wakristo wana sikukuu zao mbili. Kuna Christmas, kuna Pasaka. Waislamu wana sikukuu zao mbili. Kuna Eid al-Haji na kuna Eid al-Fitri. Sio, umeelewa? Wana Simba tuna sikukuu yetu, sawa, Simba Day. Kwa hiyo leo tuko kwenye mtoko wa Simba nini? Simba Day. Na kama tulivyoona sikukuu imeandaliwa. Na kila siku Simba, kila miaka inavyozidi kwenda Simba Day, basi Simba Day huwa inafanya nini? Inabadilika badilika. Leo umeona kuna mabadiliko makubwa mpaka watu wakawa wanasuka, wanajua labda kuna vita. Taa zilivyozimwa, watu wengi wakawa wanajua kwamba hapa tayari labda kuna hujuma fulani zinafanyika, taa zimefanya zimezimika. Lakini kwa sisi tuliokuwepo jana kwenye Lieso hapa, ili swala tuliokuwa tunalijua na mpaka mke wangu akawa anasuka, hapa vipi tena? Nikamwambia tulia. Hayo ndio mambo ya Simba. Kuna vitu vya ajabu leo vitafanya nini? Vitaonyeshwa. Taa zikawa zinachezeshwa kama disco light, baadaye zikazimwa, uwanja ukawakiza, vitu vikaanza kufanya nini? Kutamaraki ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii ndio Simba. Yaani wasubiri waige. Na tuliwaambia njoni mwige, na leo umeona mmoja mmoja wamekuja kuiga. Sasa sijui kama wataweza. Hii ndio Simba.
GB, uhatari wa nyie kuvunja rekodi yenu mnaendelea kuona, tiketi ziliisha siku mbili kabla. Unaliona hilo kwa Young Africans ambao kwenye mitandao wamelipuka na kusema siku yenu haijachangamka, imepooza.
Unajua, ngoja nikwambie kitu, sawa eh? Siku zote, sawa eh? Alianza ameanza. Mkubwa ni mkubwa. Tiketi zimeisha 3 days before. Msimu wa mwaka jana ilikuwa ni 2 days before. Msimu wa nyuma yake ilikuwa 1 day before. Sawa, kwa hiyo msimu huu tumevunja rekodi, ni 3 days before tiketi zimekuwa zimefanya nini? Zimeshakwisha. Na hii vile vile na kutokana na mabadiliko ya ratiba, sawa, kutokana na nini na maandalizi ya nini ya kombe la Chani baada ya tarehe kuchenjiwa, kwa sababu tarehe rasmi ya Simba Day ni tarehe 8, watu wote tunafanya nini tunafahamu. Lakini leo ni siku ya kazi, lakini wewe mwenyewe umeona kuna wafanyakazi wameomba ruksa kutoka kwenye makampuni, kutoka katika mashirika, kutoka sehemu zao zote za ajira walizoajiliwa kwa ajili ya kuja kwenye sikukuu ya Simba nini ya Simba. Lakini kikubwa sidhani kama wajamaa wataweza kuujaza uwanja kesho, wanaweza wakaujaza kwa sababu huwa mara nyingi wanatuangalia sisi tumefanya nini, alafu wao ndio siku sasa watahangaika kupeana tiketi, kugawana tiketi, kwa sababu hadi jana, hadi leo asubuhi, sawa, hadi leo asubuhi tiketi zao zilikuwa 70%, sawa, zilikuwa 40, mpaka mzunguko ulikuwa 40%, bado tiketi hazijajaa. Mpaka rafiki yangu Meja yule msaliti aliyetusaliti huku alikuwa anakatakata viuno Karume pale ili wauze tiketi, na tiketi zilikuwa zinatolewa bure jana. Ukitoa damu unapewa tiketi, unapewa jezi ya bure. Kwa hiyo kila kitu chao msimu huu yani kiko chini, kiko roho, yani kiukweli. Lakini Simba ni timu ambayo ya ajabu, kwa sababu kwanza mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba ni watu wa ajabu, wanaipenda timu yao kupita kiasi, kwa sababu timu imekosa makombe misimu minne, lakini still bado wana Simba bado wapo na Simba yao kifuani.
GB, kuna utofauti wa kikosi cha Simba msimu uliopita na msimu huu ambao tayari mmetambulishwa wachezaji wenu wote hapo ndani.
Msimu wa mwaka jana regular player walikuwa almost 14 player, lakini msimu huu timu nzima wewe mwenyewe umeona hakuna mabadiliko. Yaani kila kikosi kikitolewa kikiingizwa hicho, wachezaji wote 30 wamefanya nini? Wamecheza. Kasoro mchezaji mmoja Bajabal ndo hajafanya nini? Hajacheza. Kwa hiyo umeona kabisa kila mchezaji anaingia anaenda kukupa kitu. Leo pale pale kwenye ukianzia upande wa kulia, sawa, Chasambi ameshabadilishwa amekuwa fullback sasa hivi. Umeona kaja Duchu. Sawa, mkubwa mwenyewe Shomari Kapombe leo hakucheza kwa sababu jana alikuwa na kazi kubwa Zanzibar, kwa hiyo ndio maana leo hakufanya nini, hakutumika. Ukienda upande wa kushoto Mligo, sawa, yani tayari wana Simba tumefanya nini, tumeshasahau tayari. Ana uwezo mkubwa, ni kijana mdogo, ana uwezo mkubwa wa kukupa vitu ambavyo wachezaji wenye experience kubwa wanafanya nini, wanakupa. Ametoka Mligo akaenda upande wa kushoto akaswitch akaja nani? Kamara, bado akakupa kitu kile kile. Ametoka Kamara ameingia Wilson Nangu, bado akakupa kitu kile kile. Ukija katikati hapa amekuja yule mtoto Vedatus, yuko vizuri. Umeelewa bwana? Lucien Duluk ambaye ndio nyimbo nilokuwa naimba, nyimbo ya taifa ya South Africa.
Mwamba kabisa huyo.
Niliwaambia kabisa hichi chuma ukiona mchezaji mpaka anacheza timu ya taifa ya South Africa, huyo mchezaji sio mchezaji wa kawaida. Na Mamelodi Sundowns tayari ana medali ya nini?
Ana medali ya African Football League ameivaa yule jamaa na ndo alikuwa namba 4. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana experience kubwa. Umeona jinsi alivyokuwa anatuliza timu, umeona jinsi gani alivyokuwa anaanzisha mashambulizi, hata goli la pili pasi imetoka kwake, kapiga long range moja kwa moja ameenda kwa nani? Kwa Chasambi. Chasambi kaitia ndani, Mwamba anafanya nini? Striker refu kuliko goli, anaingia kambani. Kwa hiyo yani tushampata Pascal Wawa 90% tayari. Unamkumbuka Wawa? Mipira mirefu ile tayari Lucien Luku anaonyesha kabisa yule ni Pascal Wawa piwa kabisa. Kwa hiyo timu imetulia sasa hivi.
Nani amekufurahisha zaidi ndani?
Ndani mimi mchezaji alionifurahisha zaidi, wachezaji wengi walionifurahisha, lakini Lucien Luku leo amenifurahisha zaidi. Yaani ameonyesha kwamba yeye kweli ni experienced player.
Ukitizama kikosi chako na namna ambavyo mnakwenda kukutana na Young Africans tarehe 16, uliwaona Rwanda, unaona mechi itakuwa rahisi kama ambavyo wanasema wao?
Mechi ya dabi almost siku zote inakuwaga ni ngumu. Sawa, kwa sababu mechi ya dabi ina tradition, mechi ya dabi ina nini? Ina science ya mpira. Si umeelewa? Kwa hiyo mechi ya dabi huwezi ukaichukulia kwamba yani kwamba itakuwa hivi itakuwa hivi. Simba inawezekana ikawa mbovu ikamfunga Yanga. Yanga inawezekana ikawa mbovu ikamfunga nani? Ikamfunga Simba. Ndio dabi ilivyo. Na sisi wa mara nyingi hatuandai timu kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Tofauti na wenzetu, wao wanajiandaa kwa ajili ya kumfunga Simba tu. Sisi sasa hivi akili yetu yote tunamwaza nani? Gaborone. Si umeelewa? Yaani ndio akili ya Simba. Tarehe 16 tunacheza kitu tunajua tuna kibarua kizito na nani? Na Gaborone ya nini? Ya Botswana, kwa sababu tunaenda kucheza na bingwa sawa wa Botswana. Kwa hiyo hakuna kibarua chepesi. Kwa hiyo mechi ya dabi, sisi siku zote dabi tunaifahamu. Dabi ina destructive, dabi ina constructive. Inaweza kumweka mchezaji kwenye constructive margin, inaweza kumweka mchezaji kwenye destructive margin. Kwa hiyo dabi sio kipimo sahihi cha kuangalia kwamba ubora wa timu uko wapi.
Mwalimu Fadlu amesema msimu uliopita ulikuwa kutengeneza msingi, lakini msimu huu kwa kikosi hichi ni namna ambavyo sasa anaweza kukusanya makombe. Unaona urejeo wa ule Simba ya miaka iliyopita ya kurejesha vikombe?
Simba naiona kabisa inarudi. Sawa, Simba inarudi kwa sababu ukimwangalia Jonathan Sowah mwaka jana nusu msimu amemaliza na goli 13. Mechi 13 goli 13. Kwa hiyo mimi ninatumaini kabisa ni 15 plus nitazipata kwa Jonathan Sowah. Mukwala naye amebaki. Sawa, amemaliza na goli 14. Kwa hiyo nina uhakika naye 15 plus nitafanya nini, nitazipata. Jinja au naye nitapata 15. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna mzunguko mkubwa ambao unaweza kusababisha Simba tukamaliza na magoli mengi msimu huu na hatimaye tukachukua tukarudisha vikombe vyetu.
Bwana Anthony Mligo nafasi ya Shabalala vipi ameimudu?
Anthony Mligo bado. Sawa, bado nitakuwa simtendei haki Chabalala. Yaani bado yule ni kijana mdogo anahitaji kujifunza, na ndio maana upande ule wa kushoto kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa Kamara. Sawa, yule ndo atakuwa namba 3. Sawa, ambaye atakuwa anaitumikia timu kwa sasa. Huko Anthony Mligo kuna kitu anatakiwa afanye nini? Ajifunze, ataingia taratibu, lakini kwa kufika level ya Chabalala bado hawezi kuziba chango la Chabalala kimpira.
Jonathan Sowah tumeona alikuwa anafunga kila mechi. Leo vipi pressure inaanza kummeza?
Hakuna pressure. Hii ni mechi leo ya kuonyesha. Sawa, ya kuonyesha ni mechi ya sikukuu. Kwa hiyo uwezo ukasema kwamba ni kipimo tayari kwa Jonathan nani? Jonathan Sowah. Tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.
Ubunifu wa Mbosso?
Mbosso ni mtu balaa. Yaani Mbosso ni mtu balaa. Na siku zote mimi nawaambiaga watu, Simba ni timu inayokuza CV ya watu. Mbosso aliyekuja hapa sio Mbosso aliyotoka tena. Mbosso ni mwingine kabisa.
Ameshabadilika.
Mbosso ameshabadilika. Mbosso sasa hivi atakuwa lulu huko mtaani. Mbosso ni hatari. Yaani sikutegemea kama Mbosso sawa na udogo aliokuwa nao leo atakuja kutupa kitu kikubwa kama kile. Yaani ametupa kitu ambacho tumesahau wasanii wote. Si umeelewa eh? Na mwanadada Viola ametupa vitu ambao wana Simba leo tumeona kabisa kwamba hela yetu imeenda kihalali. Yaani ile 2000 tuliongezewa, maana yake tulikuwa 5000, tukaongezewa ikawa 2000, ikawa 7000. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba leo hela yetu imetendewa haki, tumelizika.
Shukrani sana.